Hello my besties, how are you doing? I hope you're doing okay. As for me, I'm doing fantastic. Welcome back again to Cyntah's Corner. It's yet another video, and guys, if you're new here, like this video, subscribe, and also remember guys to turn on the notification bell so that any moment and the end time I get to upload, YouTube will notify you guys. To my new subs, welcome and feel at home. Of course, this is home of positivity and good vibes. To my returning subscribers, thank you so much for always coming to support my work. And kama unakuja hapa kuleta negativity, this is not your space pan. Look for your space, look for your space. Munikome, munikome kabisa kabisa. If you feel like sikunyweshi ile kinywaji ulikuwa unahitaji, we scroll, tembea. Sijakuja kuteta. Sikujui unijui, so hakuna haja hapa ya kubishana. Anyways guys, wacha tuingie kwa video, wacha tuache kupoteza time. So after ile video ya yule mama, the alleged mother of Bahati, ilikuja aka claim that yeye ni mamake and all that. Finally Bahati alirespond, and let me tell you, this guy is literally confused as pia sisi vile tuko confused. So watch that video ya Bahati, then from there tuendelee.
Okay, Kenyans, mi najua mi ni king wa kiki, nimewachanganyanga sana, nimewapiga vipindi miaka nyingi, lakini haki walai, mi haki, I confess, mimi ya huyu sihusiki. Huyu mother mi amenipiga by surprise. Vile story imetoka, my brother has called me, my big brother Kioko. Akaniambia huyu mother amekuanga akikutafuta for 5 years, hata ashaipiga hata kwa simu yake. My brother akaibrush off. Sasa hii ndio mimi nimemwona kwa video for the first time. And oh, hizo comments zenyu, oh, anafanana na watoto wangu, anafanya nini? Okay guys, this is a very it may look like a joke but it's also emotional. Sitaki kuichukulia kama jokes juu I'm like, what if it was true? Let's say mamangu tu kwa tu ako hai mahali, you know? I think that will change my life forever, and that's why I don't want to brush it off.
So umesikia Bahati akisema nini? Kuna vitu pia hazi add up, but hataki kuchukulia hii story lightly vile iko. Na pia akasema that yeah, anaweza taka hiyo DNA iende ifanywe, and then aka request anyone with the contact amtumie aweze kuzungumza na ule mama, cause pia amesema that akipata that ule ni mamake, kila kitu kwa maisha yake itakuwa imebadilika. And also ako yani amechanganyikiwa pia, anasema like yeye haelewi cause yeye alizika mamake like 25 years ago na akahakikisha vizuri akaona amezikwa. Yet this lady anasema that hata si Mkamba, yeye ni Mluhya. So that means Baba Bahati alikuwa Mkamba and the lady was a Luhya. And then after kumzaa angeweza kulea ule mtoto akampeana kwa children's home. From there akaenda kumchukua tena akaambiwa hawezi mchukua. Like mambo ni mingi. We are waiting. Niliwaambia any update kutoka kwa hii story nita make sure mko updated. Na pia nimeona kwa comment section watu sahii wamebadilika after Bahati amerespond. Wengine wanasema hii ni plan, hii ni plan ya Bahati, hii ni wimbo ya DNA anataka kurelease. So ameamua kucheza na Wakenya. And guys, let me tell you the comments, wengine wanasema that guys, hii story ni serious bana, huyu ni mama wa mtu amejitokeza. So hii story kidogo ina confuse watu. Wengine wanasema Bahati tunamjua. Na remember tukianza hii video, Bahati akirespond alianza na kusema nini? Yeye tumemjua kama mtu wa kiki, but sasa hii nayo imempata surprise kwake, hakuwa anatarajia. Watu hapa wanasema we Bahati tumekuzoea. Wengine wanasema anafanana na watoto wako, mara mapua. Na for sure guys, hata mimi niliangalia na nikaona ile mapua ya Bahati na ya yule mama zinafanana. Yeah, wenda tu angalia vizuri, bila haraka, bila pressure, bila kufikiria mambo mingi. Yaani inaweza kuwa Bahati yako hivi na mamake yako, na pia hiyo miaka ni mingi, alikuwa wapi all that time? But anyways, umaskini ni kitu ingine na kusukumanga kwa kona, Unapata hata vitu zingine ukifanya unaona like hauzifanyi poa. Maybe hii ndio ile time. Na nakumbuka kuna verse kwa Bible inasemanga, "When the right time comes, I the Lord I'll make it happen." Maybe this is the right time. Penye God alisema lazima wewe Bahati utajua mwenye alikuleta kwa hii dunia. Wacha waende wa cause the lady ako ready for a DNA. Bahati sijasikia pia akikataa, anasema hii kitu yote tu DNA ndio inaweza approve, ndio inaweza wapea the way forward, what next. So tuko tu tunangoja tusikie response from the Bahatis, watuambie kunaenda aje, and tukishaipata tu hivi kidogo, guys, I drop it here. So kama huja subscribe na kama huja turn on the notification bell, do that, cause ukikosa ku do that then hautapata the update. So guys, let's tukue wa cool and let's wait for the updates. So pia nyinyi mtaniambia pale kwa comment section, unaona aje, inawezekana kuwa ni mamake ama kuna venye? Wewe unaona aje? Kwa maoni yako unaona aje? Mtatuambia pale kwa comment section. Hatuko hapa kujudge comments zako. Ukisema yeye inaweza kuwa ni mamake, ukisema hapana, hii kitu add up, hakuna mtu atakuuliza kitu. Iko ni opinions, kila mtu kuwa na opinions zake. Yes, kila mtu ako confused, kila mtu ameshtuka venye Bahati pia ameshtuka, and from the looks of things, hata vile Bahati alikuwa anaongea, like akili yake tu imechanganyikiwa, like ako like, "No, no, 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 no. How comes all these years? Na kwani mwenye alizika alikuwa nani? Ha, maybe hata mwenye alizika alikuwa ule mama mlezi mwenye alimchukua kutoka kwa children's home. Mi hivyo ndo naona, cause if alizika mamake, huu ni nani anakuja kuclaim that she's the mom? Mimi hivyo ndo naona. Maybe huu mwenye alizika maybe ni the mother mwenye alimuadopt ama mwenye alimchukua kutoka kwa children's home, then akapass, cause ukiwa mtoto ule mtu umeanza kuishi naye, hata kama si mamako, ukishazoea kumuita mom, the bond and everything inakuanga tu, mnakuanga tu attached together. So maybe alikuwa nadhaniwa ni mamake mwenye alizika, huenda ikawa si mamake, na huenda ikawa ni mama yake, na huyu ana claim ni mamake, huenda ikawa si mama yake ama ni mama yake. Tuachie pale, tungoje ma updates zikam. So bye bye.